Oh, mapito ya kila aina, kila unapoyawaza hayo ndipo unazidi kufa moyo, kwani makali sana sana tena sana, yanakuacha njia panda, wala hujui uende wapi. Hata wakati mwingine kukufanya uchukue maamuzi yasiyofaa, lakini naomba unipe dakika moja nikwambie, sikia nikwambie ndugu yangu, anayokuwazia Mungu wetu, Mungu wetu kwa upendo anakutazama vile alivyowatazama Waisraeli pale kwenye bahari nyekundu, akwambia piga hatua usonge mbele, kisha uone yalivyo makuu atakayotenda katika maisha yako. Ndiye Mungu awezaye kubadili maisha yako, hata kama ni dhambi nyingi yu tayari kusamehe. Mungu wetu kwa upendo anakutazama vile alivyowatazama Waisraeli pale kwenye bahari nyekundu, akwambia piga hatua usonge mbele, kisha uone yalivyo makuu atakayotenda katika maisha yako. Ndiye Mungu awezaye kubadili maisha yako, hata kama ni dhambi nyingi yu tayari kusamehe. Ndani moyoni waumia, waomboleza, una amani, sababu ya shida zinazojitokeza, wala huna jinsi ya kujikomboa. Lakini pia yawezekana wewe mwenyewe umechangia kwa kuenenda kinyume na ikupasavyo. Pengine ni ile dhambi uliyoituza hata sasa. Ushauri ni huu kwako hata kwangu, maana na mimi si bora. Acha dhambi, salimisha maisha yako kwake Mola. Hilo ndilo linalotupasa mimi nawe, mengine atatenda Mungu wetu wa upendo anakutazama vile alivyowatazama Waisraeli pale kwenye bahari nyekundu, akwambia piga hatua usonge mbele, kisha uone yalivyo makuu atakayotenda katika maisha yako. Ndiye Mungu awezaye kubadili maisha yako, hata kama ni dhambi nyingi yu tayari kusamehe. Mungu wetu kwa upendo anakutazama vile alivyowatazama Waisraeli pale kwenye bahari nyekundu, akwambia piga hatua usonge mbele, kisha uone yalivyo makuu atakayotenda katika maisha yako. Ndiye Mungu awezaye kubadili maisha yako, hata kama ni dhambi nyingi yu tayari kusamehe.
Alivyoweka leo kuna tofauti kidogo ya namna tunavyokwenda kutoa. Niulize, kuna mtu ambaye anatamani kuwa na bahasha na hajapata bahasha? Nyosha mkono wako ili upewe bahasha tunapoingia kwenye mfumo huu wa matoleo ambao huenda ni tofauti kidogo kwa sababu tuna makusudi maalum katika ibada ya matoleo. Nyosha mkono wako kama kuna mtu. Kuna watu kule nyuma wengi wanahitaji bahasha. Niwaombe watu wa media pia kwa kadri watakavyoweza watusaidie kuweka ile account kwenye PowerPoint, maana watu ambao wanaangalia kwenye simu wanashindwa kusoma ile account vizuri. Kwa hiyo tawaomba wafanye hivyo. Lakini nyosha mkono wako. Ninasoma nukuu za Roho ya Unabii, nukuu kama 4 ili 4 au 5, ili unapoingia kwenye matoleo ujue unavuna nini. Alafu mwishoni yale maombi yetu ambayo tulisema kila mmoja aandike vitu vyake, viandike. Wakati wa ibada ya mwisho tutafanya yale maombi maalum. Ila ibada yetu ya matoleo kila kitu kinaisha sasa hivi hapa, kila kitu ni hapa hapa. Kama kuna watu wamekuja na vitu kama tulivyofanya juzi, wanaweza wakanyosha mikono, ambaye anasema mimi sikuja na fedha ila nimekuja na vitu. Nyosha mkono ili tuweze kujua namna ya kumhudumia naye pia. Asante. Kila mmoja ameshika bahasha yake naamini. Kuna mtu ambaye hajahudumiwa kupata bahasha? Nyosha mkono ili tukuone. Na wale ambao wanafuata kwa njia ya televisheni mtandaoni nao wahudumiwe kwa staili yao, waweze kuandikiwa ile PowerPoint, waweze kuona ile akaunti ya mtaa wa Ntyuka. Asante sana. Naomba usikilize hizi dondoo kwa umakini kabisa kabisa kabisa. Kama kawaida, napenda kusoma kwa lugha zote mbili ili kama kuna sehemu nimetafsiri vibaya au kupunguza ukali wa neno, wataalamu wa lugha walioko hapo watanisaidia kwamba hapo ingetakiwa iwe hivi, itakuwa ni vizuri zaidi. Naona bado kuna watu wanahitaji bahasha, nataka nikisoma kila mmoja awe anasikiliza vizuri. Asante. Haya, fumba macho tuombe. Baba, mtumishi wako Mchungaji Mwashinga umemtumia, amesoma andiko lenye nguvu, nuru kuu. Tunapotazama tena hizi nukuu ambazo ulimvuvia mtumishi wako, ziwe na mguso na badiliko katika maisha yetu, kwa jina la Yesu, amen. Testimonies for the Church, volume ya 6, ukurasa wa 31. The camp meetings are one of God's instruments to prepare people for the church above, for that pure and whole church in which Christ is the high priest. Makambi ni mojawapo ya njia za Mungu za kuandaa watu kwa ajili ya kanisa la mbinguni, lile kanisa safi takatifu ambapo Kristo ndiye kuhani mkuu. Kwa hiyo hujaja hapa kusherekea, unaandaliwa. Haleluya. Sikiliza maneno haya tena katika ni kitabu hicho hicho. In every religious gathering, especially in the camp meetings, God requires that a solemn, earnest interest be manifested. The best talent, naongea kwa herufi kubwa, narudia tena. The best talents should be brought into the work and liberal offerings presented. Nimekosa neno zuri la liberal offering, kwa hiyo tutasaidiana walimu wa Kiswahili na Kiingereza mlioko hapa. Angalia nilivyoiweka. Katika kila mkutano wa kidini, hasa katika makambi, Mungu anahitaji paonyeshwe shauku ya dhati na heshima, vipawa bora viingizwe katika kazi na sadaka za ukarimu ziletwe. Mzee Madoshi, nimepatia patia? Matoleo ya ukarimu, sawa sawa, yaletwe ya ukarimu. Sasa moja ambayo ilinimaliza kweli kweli hapa ni Evangelism, ukurasa wa 138. Anasema every camp meeting should be a spiritual revival. Mwangalie jirani yako, mwambie umesikia. Alafu muulize umeelewa? Amejibuje? Hajaelewa. Kila kambi linapaswa kuwa kipindi cha uamsho wa kiroho. Hallelujah. Anasema not merely a time to be together and talk, but a season of earnest seeking for the blessing of God. Anasema si tu wakati wa kukutana na kuzungumza, bali muda wa kumtafuta Mungu kwa bidii na kwa ajili ya baraka zake. Namwangalia Madoshi ili kama nimekosea niambie hapo, rudia tena. Sasa sikia hapa, hii ya mwisho ndo nimeitamani hii ambayo ndo tunakwenda sasa hivi na jioni. Mlikuwa mnajua kwamba katika makambi ndio sehemu ya kuchota baraka? Nimenukuu tu hapo. Usiondoke bila baraka. Haleluya. Tutatoa lakini tutaomba baraka. Na mimi naomba kila mmoja ambaye ana bahasha yake asimame. Una bahasha yako, simama. Kwenye matoleo hatuangalii wingi, unaangalia moyo. Kila mtu mwenye bahasha yake simama. Sijui mlisikia kile kisa kilitokea katika shule zetu za Waadventista, mojawapo ya sekondari, ilikuwa ni primary. Wakati wa sadaka watu wakawa wanatoa sadaka, kajamaa kadogo kakapita pale mbele kamesimama. Sasa mhudumu anakauliza, mbona uko hapo? Kanasema mimi sina hela, kwa hiyo nimejitoa mwenyewe. Sasa sijui, mimi namaanisha kwamba kuna mtu yuko hapa, dhamira yako ilikuwa ni kumtolea Bwana, lakini hukuja na fedha, ila dhamira. Kama dhamira inasema simama na wewe pia, usiangalie pesa, angalia moyo. Haleluya. Na kuachia dakika moja, fumba macho yako. Na wale mnaofuatilia kwa njia ya mtandao, utafuata utaratibu kulingana na mazingira uliopo. Ukiwa umefumba macho yako, anza utakaso wa moyo kwanza. Muombe Mungu akusafishe moyo. Muombe Mungu akufundishe kuutoa moyo kabla ya pesa. Endelea kuongea na Mungu ndani ya moyo wako sasa hivi. Tumia muda huu kuomba, tumia muda huu kuomba. Mwambie Mungu akusaidie utangulize moyo. Baada ya hapo, omba hekima ya kimungu kujua namna ya kuchota baraka saa ikifika ya maombi yetu yale maalum. Muombe Mungu aikubali sadaka yako. Muombe Mungu kama kuna maeneo yenye kasoro katika maisha yako ambayo yatafanya sadaka iwe na kasoro, muombe Mungu atakase kwa damu ya Yesu Kristo. Hatuna nguvu nyingine ya kutakasa isipokuwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kuomba. Mnaofuatilia kwa mtandao, na wewe omba kulingana na mazingira yako. Matoleo ni sehemu ya kukutana na Mungu, nguvu za kiroho. Ukiwa umefumba macho yako hivyo hivyo, tutaimba mali yako sasa Bwana tunatoa. Ukiwa umefumba macho yako hivyo hivyo, wakati Mchungaji Fredi akijaribu kutupigia wimbo huo, hivyo hivyo ulivyo, endelea kuomba ndani ya moyo wako. Sikia uwepo wa Mungu ulioko sasa hivi katika ibada hii ya matoleo. Tumia fursa hii kuungana na nguvu ya Mungu. Mali yako sasa Bwana tunatoa, hatuna yaliyo yetu, yote ni Baba, ukaipokee sadaka hii, ukapokee mioyo yetu, ukatakase mioyo yetu, osha nia zetu. Makambi haya si ya kawaida. Hatukuja kusherekea tu na kuongea, tumekuja kuamshwa na kukutana na wewe. Ninakusihi Mfalme, kila mtoto wako anayetoa sadaka hii kutoka moyoni, akiwa na mguso wa dhati wa ibada ya matoleo, kutana naye. Kuna wazazi wako hapa wanakutana nawe kwa njia ya matoleo kwa niaba ya watoto wao. Kutana na wale watoto. Kuna mume yuko hapa anatoa kwa niaba ya mke wake, tenda muujiza. Kuna mke anafanya tendo la ibada kwa ajili ya mume wake, tenda muujiza. Nami ninakusihi Baba, kila atakayenyanyuka akielekea katika chombo cha hazina, malaika asiyeonekana akamshike mkono mtu huyo, akatembee naye na kumgusisha nguvu ya mbinguni. Lakini tuna wenzetu ambao hawako nasi hapa, wanatuangalia kwa njia ya mitandao ya kijamii. Wewe ni Mungu usiyefungwa na umbali, uko pote wakati wote. Kutana nao kulingana na mazingira. Lakini jambo la ajabu ambalo leo utatenda na kutushangaza ni hili: yuko mtu anakwenda kupona magonjwa wakati huu wa ibada ya matoleo. Yuko mtu ambaye biashara yake inakwenda kufunguliwa wakati huu wa matoleo. Fanya matoleo ya leo yasiwe mazoea ya kidini, bali yawe tendo la kiroho. Ninakutukuza maana tayari nimehisi uwepo wako. Hata kwaya inapokuja kuimba, wimbo ukawe na nguvu ya ibada ya matoleo. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Amen. Unaweza ukakaa wakati kwaya inaimba, tembea, peleka sadaka yako kulingana na mazingira. Boksi jeupe ni boksi la maombi. Kwa hiyo nikushauri kwamba wakati huu utumie pia kuleta maombi yako hapo, maana ile saa ikifika hatutakubali watu wakiwa wengi kutembea tembea. Fanya hivyo. Boksi jeupe ni boksi la maombi, liko mkono wangu wa kulia. Na kila mmoja nenda katika chombo cha sadaka kilicho karibu na wewe. Wale wa mtandaoni, toa katika akaunti ya kanisa iliyowekwa hapo, na tuma muamala wako kwenye namba ya WhatsApp ambao utapewa hapo. Bwana awabariki sana.
Tanuru likawaka la moto, tanuru likawaka la moto, likaongezeka mara saba. Tanuru likawaka la moto, tanuru Wakala moto, tanuru likawaka la moto. La moto, tanuru likawaka la moto, tanuru likawaka la moto, likaongezwa mara saba. Kumbe ni wale vijana watatu, Shadraka, Meshaki, Abednego, walikata kusujudia sanamu ya mfalme Nebukadneza, wakatupwa kwenye tanuru, wakatupwa kwenye tanuru. Kumbe ni wale vijana watatu, Shadraka, Meshaki, Abednego, walikata kusujudia sanamu ya mfalme Nebukadneza, wakatupwa kwenye tanuru, wakatupwa kwenye tanuru. Walipotupwa ndani ya tanuru, akaongezeka mmoja kati yao. Kumbe ni mfano wa mtu asiye na kao duniani. Mfalume akauliza, tulitupa wangapi ndani ya tanuru? Wakamwambia, tulitupa watatu. Alishuka Mungu toka mbinguni, akawa nao ndani ya tanuru. Yale ya moto haikuwadhuru, walikuwa na Imanueli. Walipotupwa ndani ya tanuru, akaongezeka mmoja kati yao. Kumbe ni mfano wa mtu asiye na kao duniani. Mfalume akauliza, tulitupa wangapi ndani ya tanuru? Wakamwambia, tulitupa watatu. Alishuka Mungu toka mbinguni, akawa nao ndani ya tanuru. Yale ya moto haikuwadhuru, walikuwa na Imanueli. Tutapita kwenye tanuru, tutapita kwenye tanuru, tutapita kwenye tanuru, kuimarisha imani zetu. Tutapita kwenye tanuru, tutapita kwenye tanuru, tutapita kwenye tanuru, kuimarisha imani zetu. Saa ya janayo ikaribu, hautauza wala kununua, mpaka uwe na chapa yake ya huyo mnyama na sanamu yake. Babeli huko ni machafuko, Babeli huko ni machafuko. Tungali bado tuna nafasi, tuimarike kwa kusoma neno, ili wakati wa kujaribiwa kwenye tanuru tusitetereke. Imarisha imani yako, imarisha imani yako. Walipotupwa ndani Ya tanuru akaongezeka moja kati yao. Kumbe ni mfano wa mtu asiye na kao duniani. Mfalume akauliza, tulitupa wangapi ndani ya tanuru? Wakamwambia, tulitupa watatu. Alishuka Mungu toka mbinguni, akawa nao ndani ya tanuru, yale ya moto haikuwadhuru, walikuwa na Imanueli. Walipotupwa ndani ya tanuru, akaongezeka mmoja kati yao. Kumbe ni mfano wa mtu asiye na kao duniani. Mfalume akauliza, tulitupa wangapi ndani ya tanuru? Wakamwambia, tulitupa watatu. Alishuka Mungu toka mbinguni, akawa nao ndani ya tanuru, yale ya moto haikuwadhuru, walikuwa na Imanueli. Bwana tunaomba tuongeze imani, tuimarike katika imani zetu, tujapopita kwenye majaribu, tuyashinde kama wenzetu wengi walivyoimarika imani. Imani zikuwe, imani zithibitike, tuweze shinda majaribu. Bwana tunaomba tuongeze imani, tuimarike katika imani zetu, tujapopita kwenye majaribu, tuyashinde kama wenzetu wengi walivyoimarika imani. Imani zikuwe, imani zithibitike, tuweze shinda majaribu.
Fulani tunatamani kuwaona pia, japo hawezi kuleta huku mbele, ila tu tuone mkono wa mtu aliyekuja na vitu. Wakati ule tuliita vitu, nadhani walichelewa. Shemasi, sijui kuna watu kama hao mahala fulani. Wako wapi? Siwaoni. Ah, sawa. Wamekuja na vitu gani? Kuku. Hebu rudia tena. Kanga alafu na mbuzi. Wabarikiwe na Bwana. Mimi nawekaga oda mimbarani, hao kanga mtaniachia, nitawalipia. Mungu awabariki sana. Hii vitu vya kwenye mikutano hii na sadaka vina baraka zake. Kwa hiyo ukiviona usiache kununua. Mbuzi si alishaenda eh? Bado yupo? Hajanunuliwa bado? Basi aliyekuwa anasubiria mbuzi amekosa. Mbuzi ameenda tayari. Mungu awabariki sana. Haya, sasa napenda kutambua uwepo wa ndugu zetu kutokea madhehebu mengine ambao wamefika hapa kusali nasi. Tunatambua uwepo wenu, ninyi ni ndugu zetu, jisikieni amani na furaha, na tunatamani kuwapatia zawadi ambayo mtakumbuka hili kambi. Kwa hiyo mahali ulipo, hebu nyoosha ili nione kama zawadi zangu, nyosha tu mkono niangalie kama zawadi zangu zinatosha watu walioko hapa. Nyosha mkono, umetokea Pentecost, Lutheran, Roman Catholic. 1, 2, 3, 4, 5. Sijui kama naona sawa sawa. Mimi nimeona watano, ila mnisaidie kama kuna ziada hapo. Simameni. Tunapatia zawadi ya kitabu kinaitwa Pambano Kuu. Kitabu hiki kilichangiwa na watu waliokuja kwenye makambi haya. Kwa hiyo naomba wazee wa kanisa watusaidie kuvipeleka pale. Mimi naona watu kama watano hivi, lakini huenda ni zaidi ya hapo, wengine watanisaidia. Wazee walioko hapa tusaidiane. Saidiane kuwapelekea zawadi ndugu zetu hao. Karibuni sana na Mungu awabariki. Asante sana. Tusaidiane waumini mlioko huko, kama kuna mtu ambaye huenda hatujamuona. Wazee wa kanisa, ukigawa ukiona sura ya hapa, mwelekeze baada ya Sabato akanunue kwa injilisti wa vitabu pale. Asante sana dada, Mungu akubariki, waweza kukaa. Kule nyuma kule nikiona wote wamekaa ndipo na mimi nitaridhika sasa, ishara kwamba wote wameshapewa. Asante sana. Mungu akubariki na wewe nimekuona. Kuna ndugu yangu pale, kuna ndugu yangu yuko hapa amevaa t-shirt nyeupe hajapata, apelekewe. Mzee Mwita anampelekea hapo. Ni imani yangu kwamba watu wote wameshapata. Mungu awabariki. Wale ambao wanafuatilia mtandaoni, unaweza ukapata pia soft copy ya vitabu hivi. Kuna applications kadhaa zina vitabu hivi mtandaoni, mojawapo ni Ufunuo Publishing. Nimeisahau tu jina ile application, lakini naamini ukiandika Ufunuo Publishing House unaweza ukaona application yao ukapata kitabu hicho. Mungu awabariki sana. Swali lingine, kuna mtu ambaye anatamani kuandika yale maombi ambayo tutafanya mwishoni, lakini anasema mimi sina karatasi, ili na yeye asaidiwe, maana ile saa ikifika zoezi linaendelea. Lakini nyongeza nyingine, nimemwona pale mmoja. Mashemasi, mnaweza mkatumia hekima fulani hivi ya kuwapatia karatasi hao watu walionyoosha mikono wakati naelezea jambo lingine. Naamini mtakuwa na pepa humo ndani plain. Wakati tunaendelea, tuna mazoea ya kutoa hivi vyombo vya sadaka wakati ibada inaendelea. Lakini tukapata ushauri mzuri kutoka kwa mchungaji Maseke ambao nimeona ni wa maana tuweze kuufanyia kazi, ya kwamba hivi vyombo vibaki hapo hapo wakati ule ibada zote zinaendelea. Huenda kuna mtu amechelewa au kuna mtu Roho Mtakatifu amemsemesha jambo kuhusu sadaka. Tusimfungie mlango, aje atoe. Hilo wazo mnalionaje? Ni jema kabisa, maana hatujui Roho anasema nini na mtu wake. Kwa hiyo tumeviacha hapo makusudi, ila saa ya maombi ikifika, mashemasi wataviondoa hapo kwa usalama, maana shetani hajafa.
Na hana mpango wa kubatizwa. Karatasi kama unahitaji utanyosha mkono, mashemasi watakuhudumia. Naomba watu wote tusimame sasa. Damu imebubujika ni ya Imanueli, wakioga wenye taka usafi wa kweli, usafi wa kweli, usafi wa kweli, wakioga wenye taka usafi wa kweli. Baba yetu, tunapotazama maandiko haya sasa, uwe nasi. Neema yako inatosha. Asante maana uko tayari kutulisha. Asante maana uko tayari kutuelewesha. Kambi hili liwe ni kambi ambalo kila mtu ataondoka na ushuhuda hapa. Tufundishe kukufahamu we vizuri. Tufundishe kutembea katika njia yako. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Tambua kisha uamue, ndilo somo la leo. Tambua kisha uamue. Siri ya kutafuta kile kisichoharibika. Siri ya kutafuta kile kisichoharibika. Sasa ili tusije tukawapa wakati mgumu watu wa media, nilikuwa ninawaza kwamba ili sanduku la maombi, kwa kuwa tunalo moja, liwekwe sehemu ambayo haitavuruga watu. Kwa hiyo nadhani ikiwa hapo hivi itakuwa ni sawa, hatutawasumbua watu wa media sana. Ikiwa upande huu nafikiri inaweza ikawa ni vizuri zaidi, ili mtu akiweza kuleta hapo basi alete. Asante sana. Neno la Mungu linapohubiriwa kama hivi tunavyoongea, kuna vitu ambavyo wewe ambao unasikiliza unatakiwa uvifanye. Moja ni kumwomba Mungu akupe moyo wa kujifunza. Haleluya. Mungu akupe moyo wa kujifunza. Na wale ambao mmejaliwa kusikiliza au kufuatilia kwa njia ya television au YouTube, ni vizuri ukisikiliza somo mara moja, lirudie tena, lirudie tena, rudia tena. Kuna kitu kipya utakipata. Tupo katika staili ya kiroho zaidi kuliko mazoea. Nataka niwape mfano mmoja tu. Mtumishi wa Mungu mmoja kati yetu hapa, katika wale ambao tulibahatika kukutana nao. Hatuwezi kukutana na kila mtu. Mnajua hili haiwezekani. Watu ni wengi na sisi ni binadamu, tuna mipaka. Lakini kwa wale ambao itawezekana au imewezekana basi, lakini wale wengine amini hapa hapa utapokea hapa hapa. Haleluya. Sasa huyu mmoja alinisimulia jambo. Nadhani atakuwepo. Kama ikimpendeza anaweza akanyosha mkono watu wakamtambua, sawa. Usipopenda utabaki hivyo hivyo. Lengo ni kufundishia. Wakati wa maombi hapo ndani kuna kitu fulani kikamtoka kwenye mkono. Mkono ulikuwa ni mzito. Kwa hiyo kuna kitu kikamtoka kwenye mkono na hata akawa ameshangaa, ameshikwa na mshangao mkubwa. Pastor Ndaturu kama atakumbuka, uliingia ukamwona na yeye anashangaa nini imetokea. Basi nikawa namuuliza kulikuwa na tabu gani? Akaniambia mkono ulikuwa mzito, lakini anasema mchungaji, ilikuwa ukisimama tu kuhubiri kuna kitu kinaniingia kwenye huu mkono. Anasema na kikiniingia na kutazama, lakini sikuelewi vizuri. Ikikupendeza nyosha tu mkono, maana sio dhambi kushuhudia matendo makuu ya Mungu. Huyo hapo. Yeah. Maana Mungu alishakuponya. Asante sana. Huyo dada. Sasa Ikiwa mlikuwa mnafuatilia, kuna wakati nilikuwa nafundisha alafu katikati ya point nilikuwa naomba kabla ya kuongea point. Eh? Ni kwa sababu huyu adui yetu anajua neno linahuisha, neno linakupa nguvu, neno linakutakasa. Kwa hiyo kuna saa najua hili neno hili likiachiliwa mtu akilielewa nimekwisha. Kwa hiyo anaingilia ili usilielewe. Na msione wakati mwingine nakazana kusema mmenielewa, narudia mara mbili mbili. Ile kurudia kwangu ni kwa sababu nahitaji usiwe tu umekaa kwenye kambi, lakini uondoke ukiwa una kitu ambacho kimebadilisha maisha yako. Sasa basi, ukikuta wakati wa kusikiliza neno kuna kitu kina interact kwenye ubongo wako kukutoa kwenye mwelekeo, kikemee kwa jina la Yesu akilini humo humo. Huna haja ya kutamka tukusikie. Wewe akilini humo mwambie niachilie nisikie neno. Na nimesema hivi kwa sababu hili andiko ambalo tunakwenda kulichambua sasa hivi lina umuhimu mkubwa kwenye maisha yako ya kiroho na ya kiuchumi, ya kiafya na uhusiano kwa ujumla wake. Kwa hiyo kama hapa hutaelewa, rudi YouTube usikilize tena. Wale ambao mtabahatika kupata zile flash ambazo mmetangaziwa, nenda kasikilize tena, sikiliza tena, neno litakusaidia sana. Kitabu cha Yohana sura ya 6. Yohana sura ya 6 fungu lile la 26. Mchungaji, nafikiri tuanzie, kwa sababu tumesoma 26 kama fungu kuu, tuanzie fungu la 20 kabisa, tukiunganisha na Zaburi yetu 62 fungu la 8 ambayo tulisomewa na mchungaji. Haya, tuanze Kiswahili cha kisasa. Sikiliza vizuri.
Yohana sura ya 6 aya ya 20.
Ndio.
Yesu akawaambia, ni mimi, msiogope.
Ndio. Twende vizuri hapo jamani. Yesu akawaambia ni mimi, msifanye nini?
Msiogope.
Msiogope. Ndio.
Basi wakataka kumchukua Yesu katika mashua, na mara mashua ikawasili nchi kavu walikokuwa wanakwenda.
Ndio. Stop kidogo. Watu wote mnitazame. Hii story mnaikumbuka. Yesu ametoka kulisha watu hapo nyuma hapo, akawapa chakula, wakahitaji kumfanya kuwa mfalme kwa nguvu. Ikabidi awakimbie. Yaani katika ubinadamu wake alipokuwa duniani alikuwa na limitations zake. Alikuwa na maeneo yake ya mwisho ya kufika mwisho, alikuwa na mwisho wake. Nilitumia marafiki zangu clip moja ambayo amefundisha Mwalimu Christopher Mwakasege, akiwa anaeleza kwamba lazima uwe makini unavyosimulia watu shida zako, uwe mbaguzi, maana sio kila mtu anapaswa kusikia shida zako. Lakini akaongeza pointi moja kwamba hata Yesu alikuwa na wanafunzi wake wachache ambao alikuwa anawaambia madhaifu yake. Sasa huyu niliyemtumia clip akaniambia, pastor, ina maana hii clip unaikubali? Nikamwambia ndio. Akanambia unakubali Yesu alikuwa na madhaifu? Nikamwambia shida ni kutafsiri neno madhaifu katika muktadha. Anaposema madhaifu hana maana ya weaknesses, ana maana ya limitations. Kikomo. Katika umbo la kibinadamu Yesu alikuwa na kikomo. Hawezi kuwa pote wakati wote. Lakini pia Yesu alikuwa anaumizwa kama wewe unavyoumia. Yesu naye alikuwa na changamoto kama wewe, kwa sababu ilibidi avae ubinadamu kwa asilimia zote ili aweze kutusaidia sisi. Haleluya. Kama unalia habari ya mikopo na nini, alipitia yote. Kuna siku alikuwa anadaiwa kodi na hana hata hela. Mnakumbuka akamwambia Kefa, nenda ukavue. Mtu mmoja akamwambia nitakufuata kila uendako. Lakini Yesu akamtazama akamwambia, mbweha wana mapango yao na mashimo yao, lakini mwana wa Adamu hana hata pa kuweka kichwa chake. Yaani Yesu akawa amechoka sana, anataka kulala. Alikuwa anagongea kwa Lazaro au nyumbani kwa Petro. Na bado niko kwenye uchunguzi sijakamilisha. Kwa Petro alihama. Sijui walimsema sana, sielewi. Akaamua asiende hapo. Ila kwa Lazaro mpaka chakula alikuwa anapewa. Msimuone akiwa amechorwa leo na huu usanii. Huu usanii unatudanganya kwa sababu tumeshamjua yeye ni nani. Yesu alikuwa hana, yani nguo ambayo alikuwa anavaa ilikuwa ni kanzu moja tu. Wewe hapo una shati ya kubadilisha. Yeye alikuwa hana kanzu moja tangu utoto, na akikua na yenyewe inakuwa.
Msione akikataliwa. Anakataliwa kwa sababu wanajiuliza, utatuambiaje unatubariki wakati wewe mwenyewe sura yako haina baraka? Maandiko yanasema alidharauliwa. Jamani, si yapo hayo? Alidharauliwa. Ila waliomjua tu wakasema, hao wanamuona na hii kanzu yake sio wa kawaida huyu. Haleluya. Kwa hiyo naye alikuwa anaumia, anatafuta mtu wa kushare naye mzigo anaokuwa nao. Wanaoathirika sana na kuto kushare mizigo yao ni wanaume. Wanaume wana mizigo mingi, msiwaone hivi. Mingi. Na huwa kwa asili hawasemi. Maana wamefundishwa kwamba kusema shida zako ni udhaifu. Na wameshaambiwa mwanaume halii. Kwa wanapambana hivi hivi. Maana tangu utoto ukilia unaambiwa wewe mwanaume mzima una. Kwa hiyo inabidi unyamaze kimya. Kwa hiyo Yesu naye alikuwa na watu ambao anashare nao mizigo. Unaambia kwa hiyo naye alikuwa na mizigo? Ndio. Sio kitu rahisi unawasaidia watu alafu unaowasaidia wanahitaji kukuua. Ni ngumu. Ukimsikia anasema mmeshindwa kukesha nami hata saa, maana yake ni kwamba natamani wakati napambana nisikie mtu ananiambia jipe moyo. Usiombe kusalitiwa na mtu uliyemwamini. Iskariote Yuda. Kwa hiyo unasema mchungaji unataka kutuambia nini? Nataka kusema hivi. Siku moja wakamlazimisha kuwa mfalme akakataa. Na yeye alivyojua ile njama ni kubwa, akagundua katika ubinadamu wake watamuweza. Unanisikia vizuri hapo? Watafanya nini? Watamuweza. Ikabidi aangalie wenye ushawishi mkubwa, wenye influence ni nani. Mmoja wapo ni Petro, ndiye kiongozi kinara wa kuwaambia watu, niwaambieni mimi namjua. Msipomlazimisha hakubali kuvaa ufalme. Kilichopo tumshike kwa nguvu, tutangaze mfalme aishi, hata kwepa. Akamwambia haya, nendeni, tangulieni. Wakatangulia. Walipotangulia wanaingia kwenye mashua, upepo ukaanza kupiga. Wakati upepo unapiga, dhoruba ni kubwa, Yesu anawafuata. Wakamuona akitembea. Hii story mnaijua vizuri. Wakahisi ni mzuka. Kizazi cha leo hakijui mzuka. Wao wanaamini mzuka ni ile midadi ya kucheza muziki. Mmoja akatazama akasema, huwa kwenye maji kuna vituko. Wanaovua huko wanaelewa kuna vituko. Akasema hapa tukemee. Piga picha, unamkemea Yesu. Unamwambia Yesu ushindwe kwa jina la Yesu. Unasikia kauli yake anasema msiogope, ni nani? Ni mimi. Inakupa picha. Kuna saa unapitia dhoruba, unafikiri kama vile hakuoni, kumbe anakuona. Haleluya. Anaposhuka anaenda sehemu nyingine. Sasa tutaruka twende mstari wa 26 tu, nataka tuiweke summary. Ndipo watu wanamtafuta, kesho yake hawamuoni, wakajazana, yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Mchungaji, soma 26 sasa. Sikiliza vizuri hapo.
Yohana sura 6 aya 26.
Ndio.
Yesu akawajibu, kweli nawaambieni, mnanitafuta si kwa kuwa mmeona ishara.
Hapo hapo, rudia, rudia, rudia.
Mnanitafuta si kwa kuwa mmeona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
Ndio. Ndio. Mgogoro sio ishara. Mgogoro walikula mikate wakafanya nini? Wakashiba. Hata wewe uliyekaa hapa, nataka tuwe wa kweli, kila mmoja ajifanyie kitu kinaitwa heart screening au spiritual screening. Hapa hapa tulipokaa, kila mmoja ajifanyie scanning, ajiscreen mwenyewe. Anza kujiuliza, kwa nini leo umekuja hapa? Yaani kaa chini ujiulize kabisa, hivi kwa nini nimekuja hapa? Hivi kwa nini? Na sababu gani hapa? Kuna wakati umekuja kwa nia nyingine, lakini bado tu neema ya Mungu itakugusa hivyo hivyo. Majamaa yalikula mikate, na kilichofanya waone kwamba lazima tumfanye kuwa mfalme ni kwa sababu ya ile mikate pia. Mwanazuoni mmoja anasema hawa jamaa walivyoona Yesu anaweza kutengeneza chakula. Kwa mfano, mnakumbuka, hebu nione kama wale waliosoma Bible knowledge bado iko kwenye kichwa. Kwenye hiki kisa hapa, Yesu alilisha watu wangapi? Watu 5,000.
Wakati wengine mhakiki kwenye notes hizo muone kama alivyojibu ni sawa sawa. Walikuwa ni watu elfu ngapi? 5,000. Kwa mikate mingapi? Una uhakika hii story ndio hiyo au ni nyingine? Mchungaji, endelea kufanya screening huko alafu utatupa majibu kama wamepata, nitakuuliza ile mistari ya nyuma nyuma. Mna uhakika hii story ndio yenyewe hiyo? Ndio yenyewe? Mchungaji, umeridhika? Ndio yenyewe? Pastor anaendelea kutafuta Bible knowledge. Wachungaji, mmeridhika ndio yenyewe? Mimi sina uhakika. Ndio yenyewe? Wameanza kuwa na mashaka. Mikate 5 na samaki wawili. Hiyo ndio ililetwa na kale katoto. Wakakusanya vikapu vingapi vilivyobakia? 12. Kumbuka hapo wana historia watu wamepona pale. Jamaa wakasema hivi, tukipata mfalme kama huyu, nchi ikiingia kwenye njaa, mnampelekea chapati moja tu. Anakata po. Watu wamekula. Alafu kama ana uwezo wa kugusa kipofu akaona, ana uwezo wa kugusa mtu ambaye ana ukoma na akapona. Na tuna habari yake kwamba kuna siku moja mama mmoja alikuwa anakwenda kuzika mtoto wake. Yesu akawaona watu wenye jeneza, akauliza mnampeleka wapi? Akasema kuzika. Akagusa jeneza akafufuka. Huyu ndiye tunayemtaka, maana tukiingia kwenye vita Warumi wakiua askari wetu, ananyosha mkono askari anafufuka. Mtu amepigwa mkuki, moyo unatoa damu, akinyosha hivi damu inakata, vita inaendelea. Huyu ndiye tunayemtaka, mlazimisheni awe mfalme. Alivyojua tu akawaambia sasa nyie nendeni, akawalazimisha. Alafu anakuja kutembea juu ya maji. Kwa nini Yesu anakuja kutembea juu ya maji wakati huu kuna msukosuko? Ni kana kwamba anawaambia nilivyokataa ufalme pale, sio kwamba sina nguvu za miujiza, ila mnahitaji kuitumia miujiza kwa dhumuni lisilo sahihi. Mungu atusaidie sana. Ndivyo ilivyo. Waimbaji wetu wameimba hapa. Zama hizi tunazoishi, siku za mwisho, Shetani hatatumia nguvu ya ushawishi wa neno kuwapata watu, ila atatumia ishara na maajabu. Ndio kazi yake kubwa. Maana hana neno, ila atatumia vituko, ataonyesha vituko. Sikia Pambano Kuu, kitabu ambacho tumewapatia ndugu zetu hawa, kinasema hivi: Shetani ataweka magonjwa na kisha atafanya nini? Atayaondoa, ili watu waamini kwamba amefanya muujiza. Na mimi nawaambieni wote mnaonisikiliza hapa, mliokaa hapa, mnaoangalia kwa njia ya television, nisikilizeni vizuri. Usidanganywe na muujiza, sio tiketi ya kuonyesha huyo ni mtumishi wa Mungu. Hata shetani anafanya miujiza. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeielewa hiyo? Anasemaje? Hajaelewa eh? Shetani analeta kabisa magonjwa alafu anayaondoa. Na mimi nasema hivi, usimwache Mungu eti kwa sababu hajakufanyia muujiza. Haleluya. Muujiza ni kama kamuhuri tu, lakini kikubwa ni neno. Mungu atusaidie sana. Alafu anasema ni mimi. Kesho wanamtafuta. Alafu Yesu anawaambia, kilichowafanya mnijie nyie sio kwa sababu mliona ishara ya kwamba nimetumwa na Mungu, ila ni kwa sababu ninyi mlikula mikate. Kwa nini unaenda kanisani? Mna habari kwamba Afrika kuna watu wengi wanaenda kanisani kuliko Ulaya. Wengi sana. Lakini niwaongezee hii. Mnaonaga ile miujiza ambayo ni show. Nikisema show mnanielewa eh? Bado twende vizuri. Kwa mfano, hamjawahi kuona hata siku moja tukidisplay jinsi watu wanavyofunguliwa hapo ofisini. Hatuweki kamera, isipokuwa tu mtu mwenyewe atake kuchukua, lakini hatuwaruhusu kusambaza. Kwa nini? Ni kwa sababu deliverance au kufunguliwa sio maonyesho ya biashara. Haleluya. Sio maonyesho ya biashara. Lakini angalieni vipande vya clip vinaendelea. Mimi nitazame hivi, uniache hivi hivi. Ninaamini kuna watumishi wa Mungu kwenye madhehebu mangapi? Wako huko, wapo. Lakini Kuna watumishi wa shetani pia kwenye madhehebu yote. Siku moja alikuwa anaangalia kaklipu fulani. Mchungaji hapo, watu wamesimama wengi. Mchungaji amesimama na nguvu ya muujiza ya upako. Akawatazama watu, akafanya tu hivi. Watu wote wakaanguka. Pa, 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 pa. Nikatazama, nikakuta mchungaji ni Mwafrika. Nikaangalia uwezo wote wa kuangusha watu, ila ameshindwa kutumia hii nguvu kwenda kuvuta Tanzanite zitoke, tuuze, tulipe kodi, taifa lisonge mbele. Sijui unaweza kunielewa. Wakati fulani tukiongea vitu wanasema hawa watu hawaamini miujiza. Mimi naamini miujiza, na hii mingine imefanyika hapa, mmeona kwa macho yenu. Mimi naamini miujiza sana, lakini siamini katika onyesho. Anza kufikiria umekuja kufanya nini hapa. Hata Yesu alikuwa anauliza wanafunzi wake hivyo hivyo. Siku moja akaambia kuhusu Yohana, akasema wakati Yohana anahubiri, nini kiliwavuta mpaka mkaenda kumsikiliza? Kabla hawajajibu akawachapa. Akamwambia mlienda kuangalia mtu ambaye anavaa mavazi, yasema wanaovaa mavazi mazuri wako nyumba za wafalme, ila yeye alikuja anavaa nguo moja tu, ngozi ya ngamia. Mlienda kufanya nini? Maana hapa Bongo, sijajua wenzetu wanaoangalia kutoka Kongo na kwingine. Kongo huenda wako tofauti na sisi katika hili. Ni Tanzania hii, pakipigwa bomu hapo chini hapo kwenye hii barabara, watu wakafa. Watu wakaambia kuna mlipuko umetokea hapo, watu wamekufa. Bado kuna wabongo wataenda kuchungulia eneo. Yaani wakaambia ni hapa, sema wapi? Ngoja nikaone. Wako pale mpaka palipukie pale pale wanaangalia. Nilichoshangaa ni kwamba kumbe zama hizo kuna watu walienda kwenye ibada ya Yohana Mbatizaji ili tu kuangalia nyasi zinazopigwa na upepo hapo. Jamaa tu wanaenda tu kuangalia. Yaani kuna mtu hapa amekuja kwenye hii ibada hapa. Ukimuuliza hivi kwa nini umekuja Ntyuka leo, anakuambia light bearers. Wako hapo. Na achaje? Yaani sababu hasa ni nini? Juzi nikamwambia ni kuhusu chakula. Tunakula, yani unakula ili nini? Unapoamua kula ni ili nini? Yani unajua vyakula na hiki kinakusaidia kitu gani ili uamue kula. Yani sasa hivi umepungukiwa nini ili ule? Lengo lako hasa ni nini? Sasa nakula kilichoko mezani ili nishibe. Kwa hiyo hoja yako ni kujaza tumbo basi. Ndio unakunywa ili nini hicho kinywaji? Target yako ni nini? Una maana gani hasa? Ndio unasoma. Unasoma ili uwe nani? Nipate ajira. Ajira gani itakayokuja? Yaani tatizo liko wapi hasa? Mgogoro ni kujua vipaumbele. Anza kukaa chini na kujiangalia, jiulize. Hata unapoenda kununua nguo, unanunua nguo ili nini? Hivi umekaa na kujiuliza, hivi nanunua hii nguo ili iwe nini? Nataka, nalenga nini hasa? Kwa sababu shati la 200,000 kwenye duka, unaweza ukapata shati la shilingi 50,000 la mtumba. Nimetaja kubwa eh? Ngoja niende milima ya Upare kidogo. 50,000 ni kubwa. 10,000 au 20. Kuna baba hapa amenimaliza, anaambia buku tatu. Buku tatu unapata shati safi kabisa. Na ukili au ni zaidi ya Mpare huyu. Buku tatu. Shati zuri super. Safi kabisa. Vijana nina kero na nyie sana. Vijana eleweni maisha na nini cha kufanya kila stage. Life begins at 40. Hiyo ndio kanuni. Kama kuna mtu umegonga 40 hapa ndio umeanza kuishi. Huko nyuma kote ulikuwa unacheza tu. Sasa umri wa vijana huu, ukijua nguvu zako zilivyo, jua priority. Elewa kwamba wakati wa ujana una kanuni mbili muhimu usizikose. Kanuni ya kwanza ni kujifunza. Ujanani ndio wakati wa kujifunza.
Jifunze mambo, soma vitabu, soma tafiti, sikiliza watu waliokuzidi. Kaa na watu ambao ukiwatazama usema huyu uwezo wake umenizidi huu. Kaa na yeye, msikilize. Usikae na watu ambao wewe ndio umewazidi, wanakunyonya. Wekeza. Kiwanja ambacho utakinunua Dodoma kwa shilingi 900,000, baada ya miaka 10 thamani yake. Wekeza kwenye nguvu zako. Sio lazima uwekeze tu kwenye vitu. Jua kuwekeza kwenye nguvu zako pia kijana. Huu ndio wakati wa kujipa nidhamu ya chakula na vinywaji. Huu ndio wakati wake huu. Huu ndio wakati wa kulimiti aina ya watu ambao wanakuja kwenye maisha yako. Kuwa na mipaka. Sio kila mtu unamfungulia milango. Ah, besti yangu huyu, karibu, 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 karibu. Nikisema milango sina maana milango ya nyumba, nina maana milango ya mambo yako. Sio kila mtu akumsimulia dili zako. Kuwa na mipaka, anza kuwekeza. Fikiria maisha baadaye yatakuwaje. Katika kuwa na mipaka kijana, ujue kuna kitu muhimu sana kinaitwa nidhamu. Discipline. Kwa vile inaitwa discipline, nidhamu, haina furaha, ina maumivu, ila ina mavuno baadaye. Haleluya. Mimi natoa ushauri tu kwa ninyi ambao bado Mungu amewapa neema, mko Yudo, mwingine mko hapa. Jitengee muda, uwe na nidhamu na muda wako, lisali moja kwa siku kusoma kitabu kimoja kinachokuongezea maarifa. Jiwekee ratiba kabisa, sema hapa mtu hanibandui. Nahitaji nisome habari za kina Jack Ma. Walifikaje kuanzisha Alibaba? Mimi sitaki story za watu ambao wananisimulia tu mazuri yao. Nataka mtu ambaye ananiambia natokea familia maskini, nilipigika, lakini nilipitia hapa. Huwa watu wana tabia kueleza tu mazuri yao. Nina bilioni kadhaa nimefanya. Tuambie ulipitia wapi. Hawakuambii kwamba kuna vitu walijaribu wakashindwa. Ukiona 7 Up, japo siungi mkono kwenye kunywa, aliyetengeneza 7 Up wanasema kwamba alijaribu mara ya kwanza akafeli, akaenda kwa yule mtu anaye test, akajaribu akasema hakuna, akaenda mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, huyo ambaye anajaribu akamwambia nisikuone hapa tena, unatusumbua, product yako imefeli. Kajamaa kakakomaa, kakabadilisha nguo, kakaja mara ya tano, hawakukatambua. Jina lake ni Jackson, natumia tu mfano, Jackson McDavid. Kakabadilisha akasema J McDavid, ni mwingine huyo. Mara ya tano jamaa kuangalia hivi, akamwambia hii hapana, haipo. Kakarudi mara ya sita. Mara ya sita pakawekwa tangazo, mkimwona huyu jamaa mwenye sura hii asikanyage hapa. Kajamaa kakakomaa. Mara ya saba ndio kanaingia pale, kakambembeleza mlinzi, kaambia mlinzi, nimejua madhaifu yote ya hii product, nimeiweka vizuri, niruhusu nikiingia ikitoboa na wewe una chako. Jamani, humwachii huyo mtu aingie? Akamwambia ingia. Jamaa alivyoingia kule ndani, Mungu jalia kwa neema ya Bwana, huyu ambaye ndiye wa kujaribu kinywaji alikuwa ametoka kidogo, yuko msaidizi wake. Msaidizi akatest, akasema, mbona hii ndio product ambayo tunaitafuta? Ngoja nimpelekee bosi. Yuko kwenye kao ndani hapo. Akawahi akapelekea. Bosi akajaribu, sasa hii ndio tunatafuta. Nani huyu? Akasema njoo muone.
Kumwangalia, huyu jamaa si ndio nimemwambia asikanyage hapa. Alafu anaulizwa, product yako unaihitaje? Kajamaa hata jina hakana. Mwisho akasema kwa vile imejaribiwa mara 7 ikatokeza, hii ni 7 juu. Mpaka leo. Subiri kidogo. Huyu anayeongea na wewe hapa, unayemuona hapa, aliuza karanga, karanga. Karanga kabisa. Nilikuwa napima na visoda. Nilikuwa na kikapu changu na kikunja. Hapa kwenye mstari ndo nawekea hela hapa. Na shida ikanifundisha. Nikakerwa na wale watu waonjesha. Anakwambia nionjeshe, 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 nionjeshe. Nikakaa chini siku moja nikatafakari, hii nionjeshe ina faida, maana kuna wale wanakula na wale hawali. Sasa nikatembea na kanotebook kangu, nilikata daftari langu lenye picha ya sungura. Nilikata katikati pale chap, nikawa nako. Nikadhamiria kwamba leo nitawaonyesha watu kwa uaminifu bila kukosa, lakini kila nitakayemuonyesha nitaandika. Kama nilimuonyesha moja naandika moja, kama nilimpa mbili nitaandika mbili, ili nijue mpaka jioni nimeonyesha karanga ngapi. Researcher bila masters, tunakusanya data. Nikaandika, nikaandika, kufika jioni nimerudi nyumbani nikaangalia mahesabu yangu, nikagundua kwamba nimewapa punje kadhaa. Zile punje nikachukua karanga mbichi, nikazihesabu zile punje zote, nikaweka kwenye glass. Glass nayo iongelea, sidhani kama zipo sasa hivi. Ni zile glasi ambazo zilikuwa zina picha fulani hivi kama rangi fulani ambayo nashindwa kuielezea, maana si wanaume kwenye rangi hatuko vizuri, lakini kuna baadhi ya miwani inakuaga na hiyo rangi, mmenielewa. Hizo glasi zingine zina nyota nyota. Kulikuwa na ambayo niliona ya mwisho kabisa ilikuwa imeandikwa 5 hizo. Nikapima nikagundua nimeonyesha nusu glass. Nikaona hii ni hasara kubwa sana kwenye biashara. Ndipo kwa mara ya kwanza nikaunda mfuko wa nylon. Mjomba wangu anauza sukari, zilikuwa zinakuja na mifuko ile ya ndani. Nikamwambia usiitupe, naomba. Nikachukua ule mfuko nikaanza kutengeneza vipacket kwa kutumia ile msumeno, ndio nachomelea kwenye kibatari. Nikaokoa, faida ikapanda. Nimepika chapati unavyoniona hapa, nilikuwa naziuza kwenye sinia la maua la mviringo ili zisiwe ngumu. Nilikuwa naweka kwenye mfuko wa Marlboro wa blue. Kizazi cha leo hata hakijui huo mfuko. Kwa hiyo unaweza ukataza huyu mchungaji, hayo maisha yote nimeyapitia hayo. Sasa mwenzangu kijana uliyeko hapa, kama unatumia maisha yako haya kula mtaji, kula mbegu, unakosea. Jipe nidhamu, usiendeshwe na social media, usidanganywe na selfie. Kuna watu walishafukuzwa kwenye magari ya wenzao, anakudanganya. Unaona hiyo ndipo tuko kwenye eneo na karibia kuingia kwenye gari, kabla hajaenda mbali mwenyewe, we, acha, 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 acha. Dangote anasema ile mali ambayo tunamsifia leo amepambana miaka 30. Sasa taabu ya hiki kizazi kinataka kimalize degree leo, kipate ajira, apate mke na wasisumbuane. Hakina uvumilivu cha shortcut hiki. Alafu nyumba, kila kitu leo. Ndio maana nilikuwa naongea na kiongozi mmoja TAKUKURU, nikamwambia tatizo la rushwa tutakesha, kwa sababu hatuna mkakati wa kudhibiti rushwa kutoka utotoni. Yaani mimi sioni kama tuko serious. Ndio kweli watu wanakamatwa, lakini iweni wa kweli kabisa. Baadhi ya maafisa wa usalama mko hapa mnanisikiliza, kuna watu wa TAKUKURU wanakamatwa wenyewe wanakula rushwa. Sasa mtu mwenyewe unampa kitengo cha TAKUKURU, Alifaulu mtihani kwa kuhonga. Ndio unampa kitengo cha kusimamia nini? Hakuna, hatuwezi kutoboa. Mimi ukiniuliza kwenye ubongo wangu, mchungaji tufanyeje? Mimi kuna vitu viwili nasema tukiwa serious kabisa. Tuanzishe syllabus tangu nursery. Tangu nursery, hivi vitoto vidogo hivi hapa viimbe mambo ya rushwa hapo. Vianze kuimba habari ya kulipa kodi hapo. Vikiwa hapo nursery hapo. Haitoki. Nyimbo zitengenezwe, wanaimba. Nendeni mkaangalie wa Japani, wanaimba. Akitoka anaingia primary, kuna mada kabisa. Mtoto anafundishwa ubaya wa rushwa na mnafundisha kwa hisia. Umuonyeshe watu ambao wameshindwa kufanyiwa operation Muhimbili, ambao wamekufa, na anaambiwa kabisa kama tungelipa kodi seriously, huyu mama ambaye mtoto wake amefia tumboni angefanyiwa operation bure. Huyu mtoto anakuwa na huu uchungu, anasema hivi kumbe ni shida kiasi hiki. Rushwa imepoteza haki. Anakuwa nayo, anaenda primary hivyo, anaenda secondary, anaingia chuo. Mtu kafaulu na kibuti. Na huwa anawaambia jamani, unajua tuna akili sana. Ukitazama tuna akili sana. Kupiga summary ya karatasi moja topic zote za semester nzima. Ile ni akili kubwa. Yaani kapepa kembamba kamekava topic muhimu. Kwanza ile akili ya kusoma mpaka mwalimu haoni. Wana hisia za ziada tungezitumia kwenye maendeleo hizi. Yaani hawa watu ndio ingetakiwa waende kwenye kusaini mikataba ya kitaifa, maana wana hisia za ziada. Ni akili. Igeuze tu akili pap iende upande wa pili. Kipaumbele ndio mgogoro. Njoo angalia wakati wa Yesu. Huu mgogoro sio wa leo, ni wa muda mrefu sana. Yesu anaenda kutembelea nyumbani kwa Lazaro, lakini wadada wawili wana mitazamo miwili tofauti. Huyu mmoja leo anasema, mchumba si ndio huyu? Sasa kwa kawaida sifa ya mwanamke kwa tamaduni za Kiyahudi na za Kiafrika ni mapishi, si ndio hivyo eh? Jamani, naongea uongo? Ndio sifa kubwa sana. Kubwa sana. Na wao ni hivyo hivyo. Akasema nitapika. Yuko busy kupika, lakini kumbe lengo lake ni kumchafulia mwenzake. Akaja kushtuka, mwenzake ndiye amekaa pale wanapiga story na Yesu. Akasema, he, hapa kimeumana. Au amevutiwa na huyu kuliko mimi. Ndipo anasema hakuna, hawezi kunichezea hapa. Na mimi nitamuumbua mbele ya huyu huyu. Akaanza kutembea sema, mwalimu, huoni shida? Mimi nahangaika. Yaani kwa lugha nyingine, yupi wa kuoa, mpiga story au ambaye yuko jikoni? Alafu Yesu anageuka pale pale anamwambia, mwenzako amechagua neno lililo jema. Unapokuja kumwomba Mungu, hata kama una changamoto zako, ni kweli amesema tumwambie changamoto zetu, lakini nawaomba kwa hekima ya kimungu ulibebe hili. Hata siku moja usije ukamwomba Mungu utajiri. Utajiri ukija katika maisha yako bila baraka ya kimungu, huo utajiri utakumaliza. Muombe Mungu baraka na hekima yake. Bartolomayo, muombaji kipofu, anakatiza pale tu Yesu na huyu jamaa amekaa. Akasikia watu wanapiga kelele. Akauliza, ni nani huyo? Anaambiwa ni Yesu wa Nazareti. Akaanza kupiga kelele, Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu, naomba unirehemu. Watu wanamwambia, acha kelele, unatutia aibu. Mmewahi kuwa na mtu kwenye familia yenu ambaye wageni wakija inabidi mkae naye karibu karibu? Anasema nyamaza, nyamaza, funga mdomo. Sasa ukisema funga mdomo, kajamaa kana anaongeza, Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Mgeni ndio amekuja kwa mara ya kwanza. Mbona unatutia aibu? Yesu naye akasikia, sema mwambieni aje hapa. Wale wale ambao walikuwa wanasema nyamaza ndio wanamshika, wanasema jipe moyo, anakuita. Jipe moyo, anakuita. Nataka uone majibu ya mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kufikiri ili na wewe uanze kuingiza kwenye maisha yako. Yesu anamuuliza, wataka nikufanyie nini? Unaweza ukauliza swali, Yesu, huoni ni kipofu huyu? Anaweza kuwa kipofu, lakini shida yake sio macho yaone. Mna habari kuna wengine wako barabarani omba omba, yani ule ulemavu wao ndio mtaji wao.
Kwa hiyo ikatokea umwambie kwamba nataka hii miguu yako ikae sawa sawa, wewe nitakula nini mimi? Ndivyo ilivyo. Vile vitoto kule da wapi unakiambia kabisa wewe unataka uende shule, nikupeleke shule. Kanambia hapana, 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 sitaki, sitaki. Maana ule ni mtaji. Alafu anasema macho yangu yapate kufanya nini? Kuona. Wote, haijalishi kijana, haijalishi ni mzee, haijalishi ni umri wa kati, kama kuna cha kwanza kumuomba Mungu ni lile jicho la ndani lifunguliwe. Omba yote, mwambie Mungu nifungulie. Unajua jicho la ndani, mnakumbuka andiko tulilisema hapa nikasema mlitafute, linasema ya kwamba taa ya mwili ni jicho. Lile jicho likifunguliwa utajua hata kuomba uombeje. Maana kuna wakati umeomba vitu ambavyo havifai kabisa. Tena tunamshukuru Mungu hajibu kila aina ya maombi. Angejibu yote ingekula kwetu. Kuna maombi tunaomba ya ajabu kabisa. Uzuri tumepewa Roho Mtakatifu, anatuombea katika kuugua kusikotamkika. Bartolomayo angesema ninaomba hela. Wanasema watu wanaosimulia kwamba kuna mzee mmoja alisoma na Nyerere zamani huko hizo middle school zao, yuko kanda ya nyanda za juu kusini. Mwalimu Nyerere akatembelea ile mitaa kwa wakati huo, akasema kuna rafiki yangu alikuwa anakaa huku kijijini kwao. Akamwambia tunamfahamu, ni mzee fulani yuko hapo, nipelekeni. Wakafika pale, jeshi wale wa usalama wakatangulia mle, pakawekwa vizuri, mambo yako safi. Akafika, lo fulani za siku nyingi bwana. Wanasema mwalimu akamuuliza, mimi bwana naondoka, nikufanyie nini? Jamaa akamwambia, kwa kweli Julius, shida yangu kubwa mlango. Mimi ukiniwekea mlango, yani uko mbele ya rais unaomba mlango kweli? Ay. Tubadilishe maombi kuanzia leo. Mnakumbuka Daudi yule hero, shujaa. Ombi lake moja anasema, Bwana, usiniondolee roho yako. Roho akiwepo, kuna saa unakatiza katika njia sio. Roho atakwambia ingia upande huu. Wafanya biashara, wafanya kazi. Hili ndilo ombi mliombe. Kuna wakati utaenda kuwekeza mahali, Roho wa Mungu atakwambia hapa hapafai kuwekeza. Haijalishi unaona pana faida kiasi gani. Unaweza kupata faida lakini ukaharibu maisha yako. Kuna wakati mwingine unaenda kwenye kazi inalipa, ukitazama yani is very promising, mshahara mkubwa, kila kitu iko sawa, lakini ukikaa ukimuuliza Roho wa Mungu, Roho wa Mungu niambie, hapa kweli nichukue hii tenda? Unaona mshahara ni mkubwa, alafu Roho wa Mungu anakuambia hapo hapana. Na kuna maombi tunamfanya Mungu kama tunayemdanganya kwa hela zetu. Mfano yafuatayo: Baba, naomba tu hii kazi niipate ili nikutolee zaka. Mungu ana shida na zaka yako. Shida yake sio zaka yako, shida yake ni roho yako. Kwa kuna saa atakunyima, anasema ukimsikiliza Roho wa Mungu atakwambia hapa usichukue hii kazi, ina faida kubwa, mshahara ni mkubwa, lakini kwa uangamivu wako wewe mwenyewe. Leo tukiachana baada ya maombi haya, kuanzia kesho amua wewe mwenyewe, ingia kwenye maombi serious, sio ya kujaribu, kuwa serious kabisa, serious kabisa. Mwambie Mungu, leo naomba ombi moja tu, nifundishe kuisikia sauti ya Roho wako akinisemesha. Sasa tatizo lenu ni hili, mnataka kuweka kusemeshwa na Roho na utakatifu wa maisha. Sijui kama tunaelewana hapo eh? Yaani kuna mtu anasema ili Roho anisemeshe ni lazima niwe mtu ambaye sitendi dhambi kabisa, ndipo Roho atanisemesha. Huo ni uongo ambao shetani anaujaza. Ukweli uko hivi, hakuna mtu ambaye ana damu na nyama ambaye ataishi kabisa akijichunguza hana kasoro hata hii. Hayupo. Kama wewe ni mmoja wao, mfuate Elia mkakae naye huko. Ondoka hapa. Kuna mchungaji kule Kenya anaitwa Pastor Ng'ang'a, naye ni wa aina yake. Akaanza kuhoji waumini wake kanisani. Akamuuliza wa kwanza, umewahi kuvuta bangi? Akasema hapana. Umewahi kunywa pombe? Akasema hapana. Hata chuo hujawahi kunywa? Akasema hapana. Wewe enda mbinguni. Akamfuata wa pili. Kwa hiyo mchungaji, unamaanisha nini ukisema hivi? Usininukuu vibaya.
Shetani hataki ujue hii siri, anahitaji akugandamize. Na kusihi sana, hata kama unajisikia una dhambi kiasi gani, omba hili ombi. Mwambie Mungu, nifundishe kumsikia Roho wako akifanya nini? Akisema. Ninajua kuna vitu vinazuia Roho Mtakatifu, vipo, sikatai, lakini sio vyote. Habari ya mchana, sio vyote. Pastor, kwa hiyo dhambi zina tofauti? Ndio, zinapeleka zote jehanamu, lakini hazina uzito sawa. Hapana mchungaji, unatuchanganya. Kuna vitu sita vinavyomchukiza Mungu. Ya kwanza, macho ya kiburi, ulimi, mikono inayomwaga damu isiyo. Si umeona hiyo listi hapo? Ukiniambia kwamba viko sawa, mbona hapa anataja kabisa listi yake? Moyo uwazayo, ulimi unaosema kitu gani? Uongo. Ukitoka hapo sasa, angalia kwenye kitabu cha Warumi. Kama kuna kitabu kinafundisha haki kwa imani ni Warumi, lakini anapokuja kwenye hoja ya dhambi anataja ibada ya sanamu, anaingiza kwenye kundi moja na ushoga na usagaji. Anasema kwa kuwa mambo haya huleta ghadhabu ya nani? Ya Mungu. Ni kweli kabisa kuna vitu vinaondoa ule uwepo wa Roho Mtakatifu, lakini sio vyote. Sina maana uendelee kutenda dhambi, lakini na maana endelea kuomba uwepo wa Roho, maana ndiye atakupa ushindi wa dhambi. Haleluya. Lazima ujue hili. Kwa ukitoka hapa mwambie Mungu kabisa, naomba unisaidie niweze kumsikia Roho wako akinisemesha. Roho hatusemeshi kwa habari ya wokovu tu, anatusemesha kwa habari ya maisha yetu ya kila siku. Wengine ni mashahidi, mko hapa. Kuna wakati ulisikia tu from nowhere Roho wa Mungu anakusukuma kufunga. Hata kuna saa unafunga hujui ufungie nini. Na kuna kuta tu hiyo kitu imekuja tu hapo. Na ukijaribu kula chakula na kuzuia kabisa. Ukijilazimisha utakula, ndio maana yeye halazimishi. Utakula, lakini utasikia kama kuna hatia, mbona kama alisukuma leo kufunga. Na wengine ni mashuhuda, umejikuta wakati ulipofunga bila kujua ufunge kwa ajili ya kitu gani, ukaingia kwenye maombi ya kawaida, kuna kitu baadaye kinakuja kwenye familia yenu au familia ya kwako au maisha yako, unakuta kimepunguzwa makali mpaka unajiuliza, hivi kumbe ndio maana nilisukumwa kuomba wakati ule. Sasa kuna swali linakuja, ilikuwaje sikuomba kwa usahihi lakini bado nimeona matokeo yamepunguzwa? Ulisaidiwa na kauli moja, na Roho naye hutuombea katika kuugua kusikotamkika. Na Roho akikuombea katika kuugua kusikotamkika, kuna wakati unaweza ukajua kwamba hapa ni Roho anayeomba, sio mimi. Siongei habari ya kunena kwa lugha zisizoeleweka, hapana. Ninaongea kunena katika lugha ya rohoni ambayo inatambulika na Roho, nayo ni hii ifuatayo. Ukitaka ujue kwamba kuna saa Roho alikuombea katika kuugua kusikotamkika, ulijikuta unaingia kwenye maombi, unajaribu kutamka kitu, huwezi kutamka, unatiririkwa na machozi. Hata wakati ukisema, hivi, mbona nashindwa kuongea ninalia? Sio wewe. Haleluya. Na Roho naye hutuombea katika kuugua kusikotamkika. Yaani atakwambia ueleze, huwezi kueleza. Roho ndiye anayeugua ndani yako, ndiye anayetaja vile vitu, ndiye anayevitamka. Unakuja kushangaa unatendewa mpaka unasema mbona sikusema vile. Kipaumbele chetu sio kuja ili tupokee miujiza, sio kuja ili tuweze kupona magonjwa, sio kuja ili tubarikiwe kiuchumi, sio kuja ili tupate ajira, sio kuja ili tuweze kufanikiwa katika mikakati iliyoko mbele. Nataka uje umtafute Yesu aliye maji ya uzima. Uje umtafute Yesu aliye mkate wa uzima. Uje ujazwe Roho atakaye kusaidia katika maisha yako yote. Ukiingia kwenye dhambi atakuvuta yeye mwenyewe tu. Tunapoelekea kuomba sasa, sikiliza hili. Mchungaji Joseph Murphy alishafariki muda mrefu uliopita. Alikuwa anasafiri, ni mtu ambaye amefundisha sana masuala ya kumsikiliza Roho wa Mungu anaposema ndani. Anasema siku moja anatoka Tel Aviv anaenda Marekani. Anasema njiani wakati anasafiri akasikia Roho wa Mungu anamsemesha, usipande ndege hii leo.
Anasema nikavutana na ile sauti, nikavutana nayo, anasema lakini wakati naendelea kuresist, kwa sababu katika maisha yake kuna vitu ukimwambia Mungu ni mwaminifu kuvitekeleza. Mmoja, Pastor Mafia anasema nilimwambia Mungu kwamba siku, anasema Mungu nimekuruhusu, nimefungua mwenyewe moyo wangu, na hiki ninachokwenda kusema ukifanyie kazi, maana nimekitamka kwa hiari yangu mwenyewe. Ukiona nina resist kumsikiliza roho wako na naelekea kwenye ubaya kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu, endelea kunikomalia mpaka macho yafunguke. Hilo ombi umelielewa eh? Ni gumu lakini inabidi ulikubali. Ukimpa Mungu hiari huwa anafanya. Sasa nasema nikamwambia taxi driver, wahi nachelewa airport. Anasema lakini ndani nasikia kitu kinasema achana na hii ndege ya leo. Wahi, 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 wahi. Anasema tukakuta traffic jam ambayo haijawahi kutokea. Akamwambia piga shortcut, nachelewa. Nina mkutano, natakiwa niwahi Washington na semina inaanza, watu wananisubiri. Anasema yule taxi driver akapambana, anajaribu, anajaribu, anajaribu. Anasema kufika airport ni kama dakika 15 kucheck in. Yaani wafunge ile desk. Anasema kufika pale akanambia, mchungaji umechelewa, leta vitu vyako haraka. Anasema ninapekua begi langu ili niweze kutoa passport, tiketi nikaiona. Anasema najaribu kutoa passport siioni. Hangaika, hangaika, hangaika. Akanyanyua simu, akapiga simu hotelini, akawauliza passport. Akasema pastor, passport yako iko mezani. Unaondoka? Wakamwambia tu we are sorry, hatuwezi kukupokea, labda jaribu ndege nyingine. Mchungaji anasema pale pale kwenye desk la ndege, anasema nikasikia sauti ndani ikisema, uliniruhusu katika maisha yako niingilie kati hata pale ambapo hunisikilizi, nimefanya hivyo. Pastor anasema nikapiga magoti, watu wamejaa wanamtazama. Anasema nikapiga magoti nikalia pale nikimshukuru Mungu. Wananishangaa namshukuru Mungu kwa ndege kuniacha. Anasema hawajui kwa sababu nimekiuka maelekezo ya Mungu kwa kutafuta kuwahi semina. Anasema nikatulia kimya, akarudi hotelini. Anasema nikaongeza usiku mwingine, akafanywa booking ya ndege ya kesho kutwa, maana za kesho zilikuwa zimejaa. Ila ile ndege ilivyoondoka walikufa abiria wote, hakupona hata huyu. Vipaumbele. Najua tumekuja na mipango yetu hapa mingi tu, tutaileta hapa mbele, tutaomba. Nikaamua nitangulize hili kwanza. Mipango yetu tuilete, lakini tukubali kumwachia Mungu hekima yake. Haleluya. Mwambie Mungu kweli, mimi nakuletea, lakini katika hii mipango kama unaona kuna mmoja miwili ambayo italeta athari katika maisha yangu, mwambie Mungu piga mkasi mwenyewe tu. Piga tu mkasi mwenyewe. Piga mkasi mwenyewe. Lakini muombe Mungu akufundishe kujua kipaumbele. Tusimfuate Yesu kwa sababu ya mikate. Tumfuate kwa kuwa yeye ni Masihi. Haleluya. Naomba tusimame. Ndugu zangu, napenda kusoma hii dondoo mkiwa mmesimama wakati wengine wakileta maombi yao. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 5, ukurasa wa 80. Only those who make Christ their priority will stand in the day of shaking. Ni wale tu wanaomweka Kristo kama kipaumbele cha kwanza ndio watakaosimama wakati wa kupepetwa au wa kutikiswa. Tutajuaje kwamba umemfanya Kristo kipaumbele chako? Maisha yako yatasema. Huwezi kufanya usanii hapo, maisha yatasema. Tutakuona tu, maisha yatasema. Tutaona jinsi ambavyo unampa kipaumbele. Uzuri tumeshatoa matoleo yetu wakati ule. Kwa hiyo hili naliongea ili ukalifanyie kazi Sabato ijayo. Kati ya makosa tunayofanya, na hili swali naamini litakuwa limefunga mijadala mingi ambayo naiona huko barabarani. Kati ya makosa tunayofanya katika matoleo ni kutoa zaka baada ya kuchukua cha kwetu.
Ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo mchungaji, tufanyeje? Watu wanauliza, je, nitoe zaka katika mshahara wangu kwenye basic au kwenye take home? Si kuna viwili. Kuna basic alafu na take home. Wanauliza hivi, natoa katika hiyo natoa kipi? Na ni watu wanauliza sana hiyo maswali. Mimi nikwambie, andiko liko wazi. Zaka ni sehemu ya 10 ya mapato yako. Yale makato yote ambayo unajidai kwamba sio ya kwako ni ya kwako. Ni ya kwako kabisa. Hizo NSSF ni za kwako. Zote ni za kwako. Na kuto kutoa zaka kwa nyinyi ambao bado hamjafika huko kwenye mishahara, kuto kutoa zaka kwa kuzingatia mfumo itakugharimu tena siku ukilipwa mafao ya NSSF. Uyatolee nini? Na bado tutakuuliza kuna bima ya afya. Unafanya mlolongo kuwa mkubwa. Najua kuna wengine mlishafanya hivyo. Mimi siko hapa kukufundisha ufanyeje. Muulize Roho Mtakatifu. Mimi naongea na hao ambao ndio wanaanza. Haleluya. Mfanye Mungu kuwa wa kwanza. Umemwahidi Mungu kwamba nadhiri yangu ni mshahara wangu wa kwanza. Kama kuna mtu ambaye anafanya ibada yenye nguvu, sacrifice, ni mtu anayetamka hili neno kabla ya kupata kazi. Mungu, ukinipa ajira, mshahara wangu wa kwanza nitautoa sadaka kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya utume, kwa ajili ya kitu fulani. Yaani unasema hivyo, hii ni sacrifice ya hali ya juu. Bwana akitenda, usijaribiwe kuuliza nitaishije. Fanya hivyo hivyo. Mungu atusaidie sana. Kuna mtu hajaleta karatasi yake ya maombi? Naomba alete sasa kama yupo. Fanya haraka, maana muda si mrefu nitaita wachungaji wote ili tuingie kwenye maombi. Najua hapa tuna mainjinia wako hapa, tuna madaktari wako hapa, tuna wafanyabiashara wadogo na wakubwa, kila mmoja kwa nyanja, kuna wahasibu, kila mmoja katika eneo ambalo Mungu amekuita. Leo tunaomba Mungu akupe baraka ya eneo hilo. Haleluya. Kuna mtu ambaye hajaleta? Kuna mtu ambaye hajaleta? Naomba alete ili nikiita wachungaji hapa mbele tunaingia kwenye maombi haya maalum sasa hivi. Hakuna rafiki kama Yesu. Hakuna, hakuna tabibu mwingine wa rohoni. Hakuna, hakuna. Yesu ajua shida zetu, daima ataongoza. Hakuna rafiki kama, hakuna, hakuna, hakuna. Wakati ambapo hapo yeye, hapana, hapana, wala giza kututenga naye. Hapana, hapa Yesu daima ataongoza. Hakuna, hakuna rafiki kama Yesu. Hakuna, hakuna. Naomba hilo boksi lije hapa mbele. Wachungaji wote walioko hapa mtakuja hapa mbele, wachungaji pamoja na wazee wa kanisa mtakuwa nyuma yangu hapa, na hilo box liletwe hapo. Alafu naomba kutano lote kwa kadri utakavyoweza, piga hatua, usogee, uwe karibu. Tunahitaji ukaribu katika maombi haya maalum.
Wengine mnaweza mkasimama mpaka huku kabisa kwenye jua ili kila mmoja apate ukaribu. Akiti hakina sababu kwa sasa. Peleka pale. Njoni wote mbele kwa kadri mtakavyoweza. Wengine mpaka huku huku kabisa, njoo tu. Njoni katika wingi wenu hivyo hivyo. Tuwe karibu hapa. Maombi haya pamoja yanahitaji ukaribu. Sogea kabisa. Naomba shemasi mmoja kwa kila sanduku la sadaka. Ikiwa utajisikia kuna namna Mungu anakugusa kwa ajili ya kutoa sadaka yako, ndio maana tujatoa hapo hayo maboksi yetu, utaenda hapo na kutoa sadaka yako kwa kadri Mungu atakavyokugusa. Ninawapa ruhusa ya jambo moja ambalo huwa halifanyiki sana katika vipindi kama hivi, lakini kwa neema ya Mungu unaweza ukalifanya, unaruhusiwa. Simu yako ulionayo uiweke silence. Huenda kuna mtu ni ndugu yako ama ni nani ungetamani angekuwepo kwenye maombi haya, unaweza ukampigia simu wakati huu, wakati tukiomba na yeye anasikia, na unaweza tu ukamwambia kabisa tuko kwenye maombi, nilitamani tushiriki pamoja. Anaweza kuwa ni mgonjwa, anaweza vyovyote vile itakavyokuwa, unaruhusiwa. Haya maombi ni maalum sana kwa ajili ya mambo mengi na ujumla wake. Unaweza ukafanya hivyo, lakini weka silence ili usivuruge. Lakini kama kuna mtu ambayo yani ndani ya moyo wako, na hiki ninasema kwamba unajikuta tu ulivyoitwa hapa mbele, kama kuna kitu kina cross kwenye ubongo, kinakwambia lakini fulani angekuwepo hapa, fulani angekuwepo. Huyo ambao umemwanza huyo, kama kuna uwezo wa kumconnect na simu, fanya hivyo tu. Fanya hivyo. Nimesema hili kwa sababu juzi kuna mtu alifanya bila maelekezo hapa na Mungu akatenda muujiza. Huyu Mungu ni wa ajabu. Si tunaomba hapa, amepiga simu hospitalini Muhimbili, akawa anamsikizisha mgonjwa, mgonjwa ameinuka leo ameruhusiwa. Rosie yuko wapi? Rosie alikuwepo mahala fulani. Rosie anakumbuka nadhani hili. Kuna mwingine amesikizishwa somo lililopita Muhimbili hapo hapo. Alikuwa mgonjwa kabisa. Kesho yake anafanyia operation. Amenipigia simu pale analia. Niko ofisini. Anasema mchungaji, kuna mtu amenirushia link ya somo ambalo limepita. Nimesikiliza maombi. Nilikuwa siwezi kunyanyuka. Nasikia nguvu. Nimenyanyuka. Maumivu yameisha. Nikamwambia hebu minya tumbo, anasema nasikia uvimbe umeshapotea. Mimi naona tu nitoke hospitali. Nikamwambia usitoke. Walipanga operation kesho. Acha iwe ushuhuda kwao. Na waambieni haya mambo hayatendeki kwa sababu ya Mbaga. Hata Mbaga naye hajui vikitendeka. Kuna vingine vinafanyika mimi nimelala. Ni Mungu anayewagusa watu wake kama anavyotaka. Haleluya. Hawa wachungaji na wazee wa kanisa mnaowaona hapa walivyozunguka wengi namna hii, wanawaombea kimoyomoyo. Hii nguvu iliyoko hapa haiwezi kutoka bure. Haiwezi kutoka bure. Yaani hata kama unishawishi kiasi gani, ili kundi lote limepakwa mafuta kwa ajili ya hii kazi. Waweke mikono kwenye hilo box hapa. Waombe kwa ajili ya watu ambao wako mtandaoni. Alafu hiyo nguvu isifanye kitu. Hapana. Hatufanyi mchezo wa kuigiza hapa. Tunaye Mungu aliye hai. Weka imani yako vizuri. Hawa watapiga magoti, ninyi mtabaki mkiwa mmesimama. Ila wale ambao mnaona mazingira yanaruhusu kupiga magoti, mnaweza mkapiga magoti, siwazuii. Lakini wale ambao wanasema mazingira ni magumu, simama hivyo hivyo. Mungu anakwenda kufanya kitu kwa ajili yako. Nauliza kwa mara ya mwisho, kuna yeyote ambaye ana kitu, nikiwa na maana sadaka yako au karatasi ya maombi, unasema sijaifikisha hapo mchungaji, usianze kuomba, nataka nipeleke hiyo sadaka yangu au karatasi ya maombi. Nyosha mkono ili tuone namna ya kuhudumia na wewe. Kama kuna mtu mmoja tu ana karatasi yake hivi ambaye anasema kwamba ninaishikilia karatasi, uilete. Nimeruhusu muda, unaweza ukampigia simu ndugu yako yeyote, mpigie tu, mwambie tupo kwenye maombi na kuhusisha na wewe kwa jinsi unavyoguswa. Je, kuna mtu yeyote hapa ambaye ana karatasi? Asante. Sasa mainjinia mlioko hapa, Tunaomba baraka ya Mungu katika engineering yenu. Huko mtakapokuwa mkifanya engineering zenu kulingana na vitengo vyenu, Roho Mtakatifu awaongoze mfanye mambo ya ajabu. Wahasibu. Kuna watu mmejaribu ile mitihani mnaifahamu wenyewe. Mungu awatendee muujiza. Wauguzi nyewe nimewaombea mpaka napitiliza. Madaktari wote mlioko hapa, kule kwenye kazi zenu kule, ukimgusa tu mgonjwa hivi mpaka mwenyewe aseme huyu daktari huyu ana nguvu ya ziada. Mungu akupe hekima kila hatua na mengine mengi kwa neema ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Tunaingia kwenye maombi sasa. Kama unaweza, nyie wazee na wachungaji mtapiga magoti. Mchungaji Steven utakuja hapa mbele na mchungaji Ndaturu utakuja hapa. Wakati watu wengine, wachungaji wengine mlioko hapa, mtaweka mikono juu ya hilo box mkiwa mmepiga magoti kwa jinsi mtakavyoweza. Mchungaji Ndaturu utaomba kwa ajili ya wafanyabiashara wote walioko hapa, wa ngazi zote, wa kada ya chini mpaka ya juu. Mchungaji Steven John, wewe utaomba kwa ajili ya watumishi wa serikali na mashirika binafsi walioko hapa. Mungu awapatie neema. Mwisho nitamalizia kwa ujumla kwa kile ambacho Roho Mtakatifu atahitaji tukiseme. Ila mchungaji Kiria yeye atakuwa anapiga wimbo ule taratibu wakati maombi yanaendelea kwa sauti ya chini, ataendelea na ule wimbo taratibu, hakuna rafiki kama Yesu, hivyo hivyo taratibu mpaka atakapomaliza maombi. Ule wimbo hautakoma, utaendelea hivyo taratibu mpaka mwisho. Ukiweza kupiga magoti piga, kama huwezi simama. Ukikuta unazidiwa unaweza ukakaa, unaruhusiwa. Huu ni muda wa maombi. Space inatosha kwa wale mnaotamani kupiga magoti huku kwenye maeneo hayo, bora tu speaker zitakusumbua. Kama unajisikia kupiga magoti, njoo kwenye maeneo sahihi ya kupiga magoti, hakuna shida. Tunaanza kuomba sasa. Fumba macho yako tunapoomba. Karibu Mchungaji Ndaturu.
Mungu wetu na Baba yetu, tumeuona upendo wako tena mara hii kwa namna unavyoshughulika na wokovu wetu.
Ndio.
Ndio maana umetuonyesha uwezo na nguvu zako hapa,
Amen.
na hata umetufundisha namna ya kukutegemea wewe. Imarisha imani zetu na jina lako litukuzwe.
Amen.
Lakini upendo wako ulivyo mkuu, umetuita tena tulete haja ya mioyo yetu mbele zako.
Yes.
Wana na binti zako wameanguka mbele yako, wengine wamesimama mbele yako, wanazungumza na wewe. Sikia maombi yao na jina lako litukuzwe. Lakini umependa mimi nilete maombi maalum kwa ajili ya wafanyabiashara wanaotafuta fedha kwa njia ya kubadilishana fedha na vitu kwa namna yoyote ile iliyo halali. Baba, baraka zako ziambatane nao katika uchumi wao na jina lako litukuzwe.
Amen.
Yuko mama anayetembeza mboga kwenye beseni, mwingine ndizi, lakini yuko anayetembeza bidhaa kwenye toroli, mwingine ana frame mahali fulani, mwingine ana duka kubwa la jumla jumla na rejareja, mwingine ana biashara hii na ile.
Kabisa.
Unawafahamu, wanazungumza na wewe kwenye mioyo yao. Ukabariki biashara zao, ukazilinde na kuzifunika kwa damu yako, na jina lako lipate kutukuzwa. Waongezee wateja ili wakafanye mpaka hata wao washangae, na wanapofanya kwa uaminifu wote mkuu, Yesu usiwapungukie. Hata yule chuma ulete asiguse hazina zao, kwa sababu wamewekeza pamoja na wewe. Na katika biashara zao wakumbushe kukurudishia kwa uaminifu na kukutolea kwa upendo, na jina lako litukuzwe. Ukawabariki tangu sasa na hata milele, kwa kuwa tumeomba katika jina lako Kristo. Amina.
Amen.
Baba yetu, turuhusu sasa tulete watumishi katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo tunaye rais wa nchi.
Yes.
Tunamweka mikononi mwako.
Amen.
Bariki huyu mama anapo katika majukumu makubwa sana ya kuliongoza taifa hili.
Amen.
Na msaidizi wake makamu wa rais Dr. Mpango. Lakini pia tuna waziri mkuu Majaliwa na mawaziri wote. Lakini hata wabunge wanapojiandaa kwenda tena katika uchaguzi, tuna madiwani wanapojiandaa kwenda tena katika uchaguzi, na hatuachi kuombea katika wakati huu ambapo nchi yetu inaelekea katika uchaguzi mkuu. Hebu leta utulivu Mungu wetu. Hawa watumishi wa serikali umewaweka kwa kusudi moja pia, kutumikia wanadamu, lakini pia kukuheshimu Mungu wa mbinguni. Naomba ufanye hivyo, maana hata katika Biblia tunawasoma kina Yusufu ambao walikuwa waaminifu katika wakati wa Potifa, na hatimaye Yusufu akapanda daraja. Tunao kina Danieli wakati wa Babeli, lakini walikuwa waaminifu wakafanya kazi katika uaminifu wa pekee, na wengine ambao pia hatuwezi kuwataja majina yao. Hebu waongoze hawa viongozi katika kada ya serikali, lakini pia hatuwezi kuwasahau wakada binafsi. Hatuwasahau pia hata wale ambao tunaita watumishi wa nyumbani. Kuna ma house girl, kuna ma house boy, tunawakumbuka katika mchana wa leo wanapofanya kazi kusaidia wale mabwana zao pale nyumbani. Hebu Mungu wetu kwa njia pekee nao wakumbuke na uwainue. Hebu hata ambao tuko nao hapa katika mikutano hii, hebu wafanye kuwa waaminifu ili wazidi kukutumikia katika maisha yao yote. Tunapoendelea na maombi, Mungu tunaomba uendelee kuwa mbaraka wa pekee katika mikutano hii, ili tuweze kuona mguso wa pekee tunapozidi kunyenyekezwa mbele zako. Tumeomba na kuamini kwa Yesu Kristo. Amen.
Amen. Baba Mungu wetu, nimenyoosha mkono juu kama ulivyosema utawabariki watu wangu. Ninakuomba mfalme wa amani, baraka ya kwanza, tufundishe kuisikia sauti yako. Tusaidie tukufanye Mungu wetu kuwa kipaumbele. Tusaidie tukufanye Yesu kuwa kipaumbele katika maisha yetu. Tumetanguliza mali za dunia hii. Tumetanguliza mambo mengine ambayo hayafai, ya muda tu haya. Tumetanguliza huenda elimu zetu na ujuzi wetu. Leo tunapokuja kwako kuungama na kutubu, tunaanza upya. Kipaumbele chetu ni Yesu. Mawazo yetu yalikuwa katika mkate, yakawa katika uponyaji wa mwili, tukasahau uponyaji wa roho. Leo tunapokuja kwako tunaomba utuponye mioyo yetu. Baba, kuna watu wako hapa baada ya hii baraka, ninakusihi baada ya kukubali kabisa ya kwamba wewe ndio kipaumbele, wazidishie haya mengine sasa. Wale ambao wanalia kuhusu afya miili yao wapatie uponyaji. Wanaolia kwa ajili ya mkate wa kila siku ukawapatie mkate wa kila siku. Wanaopitia changamoto katika mahusiano, wewe ukawe mshauri wa ajabu. Kuna wengine wanatokea katika koo na familia zenye changamoto za ibada ambazo hazifai, wape ushindi katikati ya ibada hizo. Wakainuke kama Gideoni, wakainuke kama Yusufu, wakaonekane wakiwa tofauti kati ya watu walioharibikiwa, lakini ukawafanye kuwa nuru pia. Kuna watu wamepiga simu kwa ndugu zao sasa, wanasikiliza maombi haya. Kwani Mungu wewe unafungwa na umbali? Waguse wanaosikiliza, wapatie uponyaji. Kuna watu wanaangalia online sasa hivi, wanataja mambo yao hapo kwenye YouTube. Wengine wanataja majina ya ndugu zao kwenye YouTube, wameyataja, wameandika hapo. Wote kwa imani, mkono wako kapate kugusa. Sasa ishara ambayo tutajifunza kupitia makambi haya, mikakati yote tuliyoiandika, ukatushangaze kwa kutuchagulia iliyo sahihi, ukatushangaze kwa kutufanikisha, na tukifanikiwa Tukumbushe tukusifu wewe. Asante, maana unakwenda kutenda zaidi ya vile tulivyotamka, maana wewe ni Mungu wetu. Na kwa kusema haya, mipango yetu mizuri yote ikafichwe katika mwamba. Adui anayechungulia na kuharibu asiione. Na pale tulipotamka vibaya na kufunua siri zetu kwa adui, tunamsahaulisha kwa jina la Yesu Kristo. Asikumbuke chochote, maana tunaanza upya. Asante kwa uponyaji, asante kwa neema. Tulete tena mchana tukaisikie sauti yako. Kwa jina la Kristo Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.